Inakuwaje tumepumzika unatupigia makelele? Unalala hadi saa 3. Jiangalie ujue nitakutimua. Tumeelewana? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Jiangalie. Kwa nini hutaki kunielewa mwanamke? Kwa nini hutaki kuthamini upendo wangu? Halo?
Siku zote upendo haujengwi kwa pesa, ila upendo hujengwa kwa upendo, na pesa haina thamani katika upendo. Siku zote upendo wa kweli haupo katika pesa. Mwanamke yeyote anayekupenda hawezi kukubali moyo wako uweze kuumia, na mwanamke ambaye anayekupenda hawezi kukubali kuwa mbali na wewe. Thamani ya upendo imetoweka. Upendo wa kweli upo kwa Mungu peke yake. Upendo wa kweli haupo kwa mwanamke wala mwanaume.
Busumba. Unajua Busumba umenipa nguvu ya mimi kujiamini. Hapo mwanzo kufikiria kama naweza kuja kumwacha mwanamke ninayempenda tena kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, tena kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, lakini nimeweza Busumba, nimeweza.
Unajua Alex, upendo kwa sasa haupo kwa mke au mume, sababu ndoa nyingi unakuta zinavunjika kwa sababu ya mwanaume anataka awe juu, mwanamke anataka awe chini. Je, unajua ni kwa nini na nini kitakachoendelea? Alex. Wenyewe wana msemo wao, wanasema haki sawa kwa wote. Unadhani nani ambaye atakayekuwa juu, nani ambaye atakayekuwa chini? Alex bwana.
Ila napenda kukushukuru sana. Nashukuru sana.
Vipi? Asante sana kwa maji hayo.
Kama kawaida.
Haya bwana, haya bwana, basi baadaye.
Haina.
Karibu bwana. Baadaye. Haina shida.
Nakupenda sana mume wangu, na mapenzi yangu kwako ni kama mmea uliosomewa na kuchipua wakati wa masika. Nitakupenda daima.
Napenda sana mke wangu, na mapenzi yangu kwako ni sawa na kivuli kilichokuwa katikati ya jua. Mapenzi yangu yatadumu daima kama mwezi wa 12, mwezi mpevu usiozibwa na mawingu, mwezi ambao wenye kuonekana katika uhalisia wake. Nakupenda sana mwanamke.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana.
Samahani, mimi naitwa Dick Mega.
Okay, Dick Mega.
Ndio. Kuna mtu namuulizia anaitwa Sumbwa.
Busumbwa, Busumba.
Mimi nahisi ni Busumbwa, si Busumbwa. Nilikuwa na shida naye, maana nimeulizia huku wanasema anapatikana maeneo haya, kwa nikaja kusema kufahamu maeneo yao.
Busumba namfahamu na kiukweli alikuwa analala hapa, lakini takriban wiki mbili sijamuona huyo mtu kiukweli, sijamuona.
Yule ndugu yangu. Basi wewe ukifanikiwa kumuona, kwa mawasiliano yangu hayo, ili tuweze kuwasiliana naye.
Okay. Utanipigia ili nipate namba yako.
Haina shida ndugu yangu, fanya hivi nani ndugu yangu. Au haya, poa, hivi siku nyingine wale.
Poa, usijali. Karibu. Karibu.
Busumba, niambie kwa nini umemuua ndugu yangu?
Sema!
Niambie nitakupasua ubongo sasa hivi. Niambie kwa nini umemuua ndugu yangu?
Mimi sijamuua ndugu yako.
Unataka nikuue? Unataka nikuue?
Mimi sijahusika na kifo cha ndugu yako. Kama unataka kuniua niue tu.
Nataka nikuue?
Busumba. Hapa niambia kwa nini umemuua ndugu yangu?
Acha! Acheni!
Unajua nini ndugu yangu? Biashara imekuwa ngumu sana sasa hivi. Sana. Yaani maisha yamekuwa magumu rafiki yangu na biashara hii.
Ndio hivyo hivyo bwana, tuendelee endelee hivyo hivyo.
Alafu kaka, mimi nilishakwambia hizi karoti rafiki yangu tuchukue tena nyingine. Karoti hazijaisha unaenda unachukua nyingine pale. Wewe unazingua.
Yangu kwenye genge takiwa kila kitu kipo. Kiacha karoti, ukija kuangalia tukikaa hapa wateja wengi wanakuja kuulizia karoti.
Hasa kama hili hapa ni kabichi. Kabichi kule wanauza shilingi ngapi, lakini wewe tunakuja sisi tunauza tunapata hasara. Angalia mzigo kama huu tumeukata, alafu mwisho wa siku tunapata hasara.
Sasa haya mazao kwa wapeana ndugu yangu.
Akija shemeji mama nani huyo unakuja unamuonga.
Oh, usikumbushe kabisa mambo haya. Ah, mambo haya ndugu yangu haya magumu haya.
Sasa utafilisi mtaji unapoelekea huko.
Ah, ndugu yangu.
Utarudi nyumbani.
Ah, kurudi nyumbani haiwezekani. Ah, hapa kurudi nyumbani.
Karibuni, karibuni akina dada. Karibuni eh. Karibuni. Hapo. Na unaona hata mambo yako.
Oya. Ndugu yangu vipi? Kuna tatizo lolote?
Ndugu yangu, tatizo lipo. Nimepata taarifa sio nzuri. Mke wangu wakati anarudi feri kununua samaki amedondoka ghafla.
Eh? Kwa hiyo
Yaani sielewi ndugu yangu kipi ambacho nifanye. Naona matatizo yameniandama sana. Kila siku zinavyozidi kusonga, matatizo yamezidi kuwa kama chachu katika maisha yangu.
Ndugu jambo swali sana. Ila sasa kwa sababu hili jambo la wote mimi nitakusaidia. Wewe nenda kama shemeji. Mimi nitaendelea hapa nitauza uza hapa mpaka jioni. Nitakuja mimi, najua kinachopatikana hapa nitakuletea jioni. Sawa?
Basi sawa, haina shida ndugu yangu.
Kinachopatikana hapa nitakuja nacho ndugu yangu. Hiyo mali nitakuletea. Sasa sawa sawa.
Kama nilivyokuambia, mimi saa hizi safari imeshakaribia, ila nitakachokusii ni kitu kimoja. Unajua marehemu mzee alipofariki alituachia mali nyingi, umeona, kama sehemu ya nyumba, umeona. Mwisho siku sijui ukapata na tamaa na watu wakakushauri nini, uuze nyumba, wewe ukakubali. Mimi ninavyoenda huko sijui naenda kwa wapi, unajua mimi siwezi, naweza nikarudi. Mwisho siku tunarudi hapa sema kuishi hatuna.
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida vipi? Ile ile. Umeona bwana? Yaani ndio hivyo. Ndio safari ishakamilika, tunaona.
Poa wewe. Wewe mbona unazingua mwanangu? Safari unaondoka mlenda ujue mida hiyo.
Wadogo zangu, kuna kitu nataka niwaulize. Hiyo safari yenu siielewelewi. Hiyo safari mnaenda kwa njia za panya au njia za halali? Maanake nakujua kutoka
Poa mwanangu, ujue unafeli sana. Yaani siku zote unaishi na mjanja wako manjegeka hata hujampangilia, si ndio? Poa, boda jau kule ujue kulinga usiku jau mwanangu, lawama wazee ujue.
hiyo mimi nimepanga bro, ila sema bro mwenyewe ndio hivyo hivyo yani. Sio bro, sisi watoto wa kiume na tunajiamini, tunajua kurudi kuwa mmoja kwa 100.
Poa, acha hivyo.
Lakini mke wangu, lazima utambue mimi ni mume wako wa ndoa. Nina haki ya kujua wapi unapoelekea.
Ila nikwambie mwanaume, sina kamba miguuni, nasema nitashindwa kutoka humu ndani na niende safari zangu. Kutoka nitatoka, msio mke wa mtu sio ya nini na nini, wewe ukijisikia nayo kutoka toka. Sawa eh?
Lakini Martha, wewe ni mke wangu mimi.
Ndio wako na kamba mguuni.
Nina haki ya kujua wapi unapoelekea mama.
Kwa kama ndio wako na kamba miguuni hivi nisitoke. Kwa siku hizi kuwa mke uruhusi kutoka ndani eh? Sasa subiri nikuonyeshe. Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekosea mengi sana, makosa mengi sana, lakini dunia imenifunza na leo nimerudi pale pale kwako kuomba msamaha. Naomba unisamehe mume wangu.
Usitumie mwili wa mtu kama ngazi katika kupanda, katika kufika katika nafasi yako, hata kama sina kitu. Usitumie udhaifu wangu, kwani upendo haujengwi na pesa. Thamini upendo kwanza wa mtu aliyekuwa nao katika moyo wake.
Upendo katika moyo wa mtu. Nakupenda sana mama.
Ndugu yangu vipi? Mbona uko kwenye hali hii ndugu yangu?
Umemwona shemeji yako?
Ndio.
Yuko wapi?
Siku tatu zilizopita alikuja kwangu.
Ah. Kiukweli sijielewi. Nilikuwa katikati ya msitu. Sijui ni nani ambaye ameniweka. Tafadhali. Alikwambia nini shemeji yako?
Shemeji. Shemeji. Shemeji njoo.
Shemeji vipi? Shemeji yako bwana.
Shemeji, mimi na matatizo.
Matatizo? Yapi tena shemeji yangu?
Shemeji, ndugu yako amenipa talaka.
Eh? Kwa nini shemeji?
Sijui ndugu yako akunifanyia hivi mimi kweli. Ni matatizo yapi tumepitia, shida ngapi tumepitia, leo anakuja kunifanyia mimi hivi.
Au kuna ugomvi wote ulitokea?
Hakuna ugomvi wowote shemeji.
Jali shemeji yangu. Mimi nitajitahidi ili nionane naye. Sawa? Sawa. Haina shida shemeji yangu.
Hapana. Mimi sikumwacha Masa wangu. Nampenda sana Masa wangu.
Sasa unakataa nini kati umemfukuza wewe mwenyewe?
Naomba niambie Masa wangu yuko wapi?
Hebu niache bwana.
Tafadhali. Unaweza ukaniambia Masa wangu yuko wapi?
Kwa sababu aliko na kujua nitakupeleka. Usijali ndugu yangu. Usijali.
Mama, kama nilivyokuambia, mimi nimekuita hapa uje zungumze na mtoto wako. Mama, mimi najaribu sana kumuonesha upendo na furaha, ili mradi aondokane na tatizo lake la mwanzo, lakini mama, inashindikana. Hivi unavyomuona ndio hali tunayoishi nayo humu ndani. Mama, mimi sitoweza kuvumilia hii hali.
Mwanangu, hebu rudisha hisia zako. Unazidi kung'ang'ania hisia, unamkumbuka yule wakati unaye, mbona ni mwanamke. Hebu rudisha hisia zako.
Anakupenda.
Mama, Martha alikuwa ni mwanamke wa ndoto yangu, na si kama simpendi Tunu, nampenda sana Tunu. Pia Tunu ni kivuli cha moyo wangu. Tafadhali tu naomba uweze kunivumilia, nitakaa sawa sawa tu.
Haupo hivyo mume wangu. Haunionyeshi furaha ile ambayo mimi nakupatia. Haunipi mapenzi yale ambayo mimi nakuonyesha. Unafikiri mwanamke gani anaweza kuvumilia hivi? Ha? Haya ndo mapenzi baba.
Tafadhali Tunu, naomba uweze kunivumilia, nitakaa sawa sawa. Sio kama sikupendi, nakupenda sana Tunu, tena sana.
Sikia mwanangu, vumilia, atarudisha tu hisia yake. Yalianza zamani, sio wewe tu. Mvumilie mwenzio, hayo yote yatakwisha. Nitamuelimisha, atarudi.
Mama, mimi nashukuru sana kwa uwepo wako, maana naona kama nipo na mama yangu mzazi. Tunu, naomba kamletee mama basi chochote.
Hapana mama, kula bwana. Hii furaha nataka ikawe nyumbani.
Sawa, usijali mama, furaha itaendelea kudumu.
Unajua mwanangu, jana nimefika kule nilifikia kwa mama, unajua mama anaumwa kwa hata mtu akumsaidia. Ndio maana nikaenda.
Unaweza ukaficha maungo katika mwili wako, kamwe hauwezi kuficha tabia yako. Ndugu yangu, naweza nikasema zaidi ya ndugu, tumeishi kwa amani sana na utulivu. Nimeona ndugu yangu ni bora niweze kurudi nyumbani kijijini.
Kwa nini ndugu yangu?
Kila ninavyokaa kiukweli nakuwa katika hali ya mawazo sana, nakuwa namuona kama mke wangu Martha. Siwezi tena kuendelea kukaa hapa. Pindi ambapo ninapoweza kusikia sauti yake ardhini, huwa naumia sana.
Mimi nakuombea kila la heri ndugu yangu. Nimeshakuzoea sana.
Kwa sababu tumeishi kwa amani ndugu yangu, lakini amini tu siku moja kuwa nitarudi, na kuahidi juu ya hilo, ipo siku nitarudi ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Ondoa shaka juu ya hilo. Tumeishi vizuri sana ndugu yangu, kwa hiyo itakuwa vibaya au si vizuri kwamba nitarudi tena. Halo? Mke wangu Masa, Masa. Halo?
Ndio nimekuelewa. Masa! Masa mke wangu! Halo? Halo?
Hapo hapo ulipokaa kuna mtu atapita. Huyo mtu ni ana umri kidogo, miaka 30 au 40. Amevaa begi jeusi, pia amevaa pama kichwani. Hilo begi nalihitaji. Huyo mbele yako. Sasa nalihitaji hilo begi. Fanya juu chini mpole, hiyo ndio njia salama kupata mke wako.
Halo? Halo?
Halo?
Nakusikia.
Wakati wowote, muda wowote.
Unamaanisha nini?
Umeona watu walikuwa nyuma yako? Au ni maaskari wapelelezi. Ondoka kuanzia sasa, eneo tukio na sekunde 2 au dakika 2 za kukaa hapo. Mshirika, wewe ni shujaa sana, nimekupenda. I like you. Kunja kushoto. Shusha bondeni, ilo bonde lishushe. Mbele kidogo utakutana na jumba bovu bovu ambalo litumiki. Hilo liloingia.
Jumba gani ambao unaosema? Lakini mbona unaendelea kunisumbua katika maisha yangu kaka? Hebu niache niwe huru, mwachie mke wangu basi.
Usiogope mshirika, usiogope. Wewe ni shujaa wangu sasa. Umeona hilo roba mbele yako? Ulifuate na ulifungue. Kuna kazi yangu inabidi unifanyie. Hiyo ndio sababu ya kumpata mkeo. Wewe ni shujaa, usiogope bwana mkubwa.
Hapana, siwezi kuua, siwezi kuua mtu asiokuwa na hatia.
Wewe ni shujaa wangu mshirika. Nimekupenda sana. Nimekupenda sana. Sasa una dakika 2 za kuondoka eneo la tukio. Wakati wote, muda wote, maaskari wapelelezi wanaokufuatilia wanaweza kufika eneo hilo. Achana na huo mwili, kimbia na usubiri simu yangu nini cha kufanya. Kunja kushoto, alafu shusha hilo bonde. Mbele utakuta jumba bovu. Humo ndani ingia. Kuna kazi itabidi ufanye ili uweze kumpata mkeo.
Mimi ndio nimesababisha haya yote, mimi ndio nimechangia wewe kufa Kulwa. Mimi ndio msababishaji. Kulwa, nisamehe mimi, Nisamehe mimi, lakini nimekosea.
Leo tumekukuta. Mambo haya mawili, tupe pesa yetu ama tupe mzigo wetu. Chagua sasa wewe mwenyewe.
Sasa inabidi mje kistaarabu.
Uelewe.
Sasa unakuja chupa mkononi, mnakuja mmevimba vimba.
Bora leo tumekukuta kwa sababu kila siku unatuzungusha, kila siku unatukimbia, wakati wewe umeondoka na mzigo wetu bila pesa yoyote. Sasa sisi maana yako ilikopo ni nini? Unatuchukulia si makolo, usituchukulia si wajinga, yani wewe ndo mjanja sasa.
Kwanza mlitakiwa mje hapa kwanza msalimie. Msalimiane, alafu tuongee.
Tukusalimia wakati tunakudai wewe unatuzungusha gani?
Nyie mnakuja tu mara mzigo, mara hela, mara nini.
Sasa tuna siku ngapi?
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Bwana msikiliza, hapa ni mambo mawili tu. Utupatie pesa yetu ama utupe mzigo wetu. Basi hatuja kuzungumza zungumza hapa tu.
Mimi mzigo kama mbwai iwe mbwai barida, mimi mwenyewe nayaweza vile vile unajua.
Unaona? Unaona dharau zake?
Kwa hiyo unatakaje? Vyovyote vile mtakavyoamua.
Wewe unasemaje wewe?
Mimi nishasema mzigo sina wala sina.
Unasemaje? Unaweza che.
Wewe mwache, mwache.
Wewe
Nimesema mwache.
Tunataka hela zetu.
Hebu mwache wewe.
Mimi nitakupasua ujue.
Usinzingue unajua. Unajua usinzingue mwanangu.
Mwache wewe kijana.
Mimi sina hela mwanangu, sina hela wala nini.
Oya, usilete masiara na maisha wewe.
Sina
Wewe kijana acha.
Mimi nitakupasua ujue.
hela mimi wala mzigo unajua.
Mimi nitakupasua kabisa.
wewe usinzingue.
Hebu nisikilize basi.
Tunataka hela zetu bana. Usilete habari zako bana. Sisi tunataka hela.
Nisikilize basi.
Mimi nishasema hela sina, mzigo sina.
Wewe kijana, hebu nisikilizeni. Kwa nini mnatumia nguvu zenu vibaya? Kwa nini msitumie nguvu zenu kujenga katika taifa lenu? Kwa nini mnataka kumwaga damu katika ardhi hii ya mchanga ya nchi yenu? Kwa nini mnatumia utawala wenu vibaya?
Kwa nini msiijenge nchi yenu kwa nguvu zenu? Kwa nini mnaangamiza vizazi ambavyo visivyokuwa na hatia? Kumbukeni, mnaangamiza watoto, mnaangamiza kina mama hata kina baba. Ipendeni nchi yenu. Kwa nini mnauza madawa kulevya? Kwa nini mnauza bangi? Ipendeni nchi yenu kama mnavyopenda moyo wenu. Ipendeni nchi yenu. Ipendeni nchi yenu kama mnavyopenda mimi nchi yangu. Ipendeni nchi yenu kama moyo wangu na moyo wako unavyopenda. Naipenda sana nchi yangu. Ipendeni nchi yenu.
Joni, mimi naona bora tukupeleke hospitali, itakuwa busara zaidi, kwa sababu kadri siku inazidi kwenda mbele hali yako inazidi kuwa mbaya. Ni heri hata ukaonana na dokta, unaweza hata ukapata matibabu, ukaweza hata kutembea, lakini kulala kila siku mwili nao unakuwa unachoka sana.
Msijali Peter, Janja, msijali kuhusu mimi.
Alafu pia usiseme hivyo kwamba sijui kwamba utaweza kupona au la, kwa sababu anayepanga kifo ni Mungu tu pekee, hamna mtu mwingine anaweza akapanga. Alafu ni vyema ukienda hospitali daktari aweze kujua ni kitu gani kinachokusibu zaidi.
Hata mkipeleka hospitali sidhani kama nitapona, lakini msijali, ila nawahusia kitu kimoja: endapo pindi nitakapokufa, naomba mnizike katikati ya jalala.
Jalala? Bro, kwa nini amesema tumzike jalalani?
Jalalani kule ni sehemu ambapo alipokuwa anaishi, na pia ni mazingira ambayo ameyazoea sana. Hata mimi mwenyewe kumfahamu nilifahamiana naye pia kule kule jalalani. Kwa hiyo nafikiri iko ndo chanzo kikubwa cha yeye kutaka akazikwe katika mazingira yake ambayo amezoea. Na kuhusiana na masuala ya sigara na bangi, hiyo usijali, sisi hatuwezi tena kutumia. Na wewe mwenyewe unaona kabisa jinsi tulivyokuwa tumebadilika, na hata jamii inayotuzunguka sifa zote wanatumwagia sisi. Tumeacha kuvuta bangi, tumeacha kuuza, na wala pia hata kukaba sisi hatufanyi hizo shughuli. Kwa hiyo tumekuwa vijana wema sana. Sasa wewe unaposema kwamba unakufa, unafikiria msafara wetu utauongoza nani wakati wewe ndio ulikuwa mwalimu na mtu ambaye alikuwa anasema mstari wa mbele sana kuongoza msafara? Na utazaliwaje mara ya pili wakati umeshakufa Joni?
Ngoja nikwambie, msijali,
Lakini Joni,
nitazaliwa tena kwa mara ya pili.
taratibu taratibu.
Amini nitakuwa na nyinyi pamoja. Nawapenda sana, nawapenda sana marafiki zangu.
Ila bro, kwa nini amesema akifa tumzike jalalani?
Nawapenda sana.
Mpeleke Hali inazidi kuwa mbaya sasa.
Ngoja basi tukupeleke hospitali. Hebu mshike hapo tumpeleke hospitali.
Mshikilie.
Hospitali mbebe huko vizuri. Mbebe huko vizuri. Mshike miguu. Ngoja. Nini? Nini? Nini?
Mimi marehemu sasa tuko naye tena.
Kashakufa.
Ulisimama juu yao, hakuna hata mmoja wao aliyeweza kukupinga. Ulikuwa ndo kila kitu, na ukaweza kuchota nyayo ya kila mmoja na ikasimama mbele zao, na ukuweza kutaka damu iweze kumwagika katika ardhi hii. Ulisimama daima milele. Sikupenda kuwa na maisha haya. Binadamu ndio ambao umesababisha nije kuwa na maisha haya. Tazama mavazi niliyovaa, binadamu ndio amesababisha. Alipokanyaga yeye na mimi nikanyaga hapo hapo. Kulwa alikuwa rafiki yangu sana.
Binadamu ndio ambao wanafanya binadamu wenzao waonekana wabaya.
Pole sana rafiki yangu. Pole.